Ya JKT Tanzania ambao umemalizika kwa Simba kufungwa kwa bao 1-0. Umesikia makocha wa pande zote mbili. Kwa upande wa mashabiki wa Simba hasa wameonekana kuwa na ghadhabu kubwa katika mchezo huu. Wanazungumziaje matokeo haya?
Bwana, mimi naitwa Samuel Francis Katabalo, ni mkazi wa Kigamboni, ni wanachama wa Simba. Kwa hili lililotokea leo, kusema kweli uongozi wa Simba inabidi wajitathmini kwa huyu kocha. Huyu kocha haiwezekani wewe Kichuya kama Kichuya ni mchezaji ambaye wote tunamfahamu, lakini performance yake toka aondoke hatujui. Uwezo kumpanga kwenye game kama hii, Wings kampanga Luis, Wing anampanga Kichuya. Moja kwa moja unaingia kwenye kikosi. Afadhali ya Luis kwamba tulimuona Mapinduzi performance yake aliyocheza, lakini Kichuya alikuwa anatakiwa mechi ya leo Hamisi. Hilo ni moja. Uwezo ukawacha mtu kama Chama, ukamwacha mtu Dilunga nje, Boko, unakuja kumchezesha striker mmoja mbele. Sisi tumeshazoea mfumo wetu wa double striker. Shaelewa, jaza viungo watu wacheze mpira. Timu haina performance. Watueleze uongozi wa Simba kuna nini kwenye benchi la ufundi? Tunateseka si mashabiki. Kuna nini kwenye benchi la ufundi? Kama kocha wamtaki au kama kuna tatizo apigwe chini. Sio tuchezesha mpira wa kipumbavu kama ule. Inatakiwa timu hata kama tunafungwa, hakuna timu isiyofungwa. Basi performance ionekane kwamba timu inacheza ila wamezidiwa tu kwenye mpira. Lakini hii tunaumia sisi mashabiki. Sasa tafadhali mtu ukae baa, ukae unywe pombe, ugonge kongolo yako, hela yako, ukae uangalie kwenye TV, nitoe 500 niangalie na kuja kuisupport Simba, alafu unacheza mpira wa kipumbavu kama ule. Mimi naomba uongozi wajitathmini kabla wanachama, si ndio wenye timu, si ndio wenye timu ujue. Kwa mimi naomba uongozi wa Simba wajitathmini kuhusu kocha. Kuna tatizo. Mechi zote toka tumetoka Mapinduzi, Simba performance yake imeshuka. Wewe ukiangalia mechi ya Namungo tumeshinda kibahati. Ushaelewa? Tunakuja mechi ya Coast tumeshinda kwa bahati. Mechi unakuja mechi ya Polisi tumeshinda mechi kwa bahati. Hii mechi zote nne tunashinda kwa bahati. Performance ya Simba ni mbovu. Kwa hiyo mimi nachoomba wapenzi wa Simba tuendelee kuisupport timu yetu, lakini uongozi tunaomba ujitathmini kwa huyu kocha. Timu inakoelekea sasa hivi tunamalizia duru la pili. Duru la pili kuna changamoto nyingi sana. Kila mtu anataka kujiondoa kwenye kushuka daraja na sisi tunahitaji kupata ubingwa. Unaangalia mtani wetu kesho ana game, ameshaangalia leo opponent ya kesho atafanya nini. Kwa mimi nachoomba wapenzi Simba tuendelee kuishika timu yetu na vile vile tuendelee kuonesha changamoto. Mimi naumia sana, naumia sana mimi. Naumia sana. Naumia sana.
Sisi mwalimu, tatizo letu kubwa sana ni mwalimu, mfumo wake haueleweki. Kila siku tunacheza timu inacheza na striker mmoja, wakati tushazoea kuchezesha mastrika watatu. Yeye kila siku ana first 11. Timu ikishinda kukicha anabadilisha, timu ikishinda kukicha anabadilisha. Hakuna mpira wa namna hiyo duniani kote. Timu ya ushindi huwa haibadilishwi. Haya, kama leo kawaanzisha wachezaji kwa ajili ya kuwajaribu, timu yote kaiacha nje. Kuna baadhi ya wachezaji hawawezi, hawana haja ya kuchezea Simba. Viongozi hata Haruna Shamte kila siku anatukochi. Mchezaji gani anashindwa kurusha hata mpira? Mchezaji gani anashindwa hata kucontrol mpira? Walimu tatizo, uongozi pale wachukue hatua kwanza. Mwalimu ambaye yuko pale hana uzoefu na ligi ya kwetu, hana experience na mpira wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo sisi tunataka Uchebe arudi. Kama haiwezekani, wapewe hata makocha wazao wa hii timu, tunaenda tukaa mbali kuliko huyu mwalimu wao Kuchi ambao wamemleta.
Matokeo ni mabaya. Mabaya kwa sababu kocha huyu ameshindwa kazi. Haiwezekani kocha uchezeshe striker mmoja kila siku, tunakataa. Uchezeshe mchezaji nani mshambuliaji mmoja. Timu anaipa mzigo, kocha huyu aondoke, walete mwalimu mwingine. Yaani kocha la ufundi wa Simba tunaomba wabadilishe. Hatumtaki huyu kocha, tunamtaka Uchebe. Uchebe arudi ndio. Kila mtu ana mapungufu yake, binadamu ana mapungufu yake, lakini yule ni ticha.
Hapo ndipo ambapo mwalimu mpwa wangu nasikitika sana kuona umeenda kwenye shughuli ambayo kiukweli
Naam. Tunafundishwa sisi kama walimu, tunafundishwa.
Sisi tumezoea kucheza na mastreka watatu.
Wewe unatuletea striker mmoja wa nini bwana kijana?
Wewe striker mmoja. Haruna Shamte.
Kijana kapambana kwenye kozi yake, amechukua diplomasi yake, anapambana kuendelea.
Alafu saizi makocha wengi kiasi hicho.
Alafu kampista mimi ambaye sina yaani wewe umeionaje bwana?
Sisi huwa tunafundishwa kucontrol temper ya mfumo huu kwa baadhi ya kile utakachokisikia moja kwa moja kutoka kwa mashabiki.
Mashabiki. Naam.
Hao ni mawazo ya mashabiki. Otherwise wanauelewa kwenye nafasi ya kiuchezaji au hawana uelewa wa kimajukumu ya moja kwa moja ndani. Japo kuna engo ukiwatizama kwenye hoja hizi za kubadilika kwa kikosi mara kwa mara. Acha system ya kucheza, pattern ya kucheza, kusimamisha mshambuliaji mmoja sijui na nini, hivyo vitu vingine. Lakini yule mmoja anatimiza wajibu wake kwa kiwango gani na timu ilikuwa inataka kitu gani? Hofu kubwa tu ya ujumla kwa mwalimu au kwa kikosi cha Simba, kwa mfano kilichocheza leo ni mabadiliko makubwa kutoka kile cha siku tatu nyuma ambapo waliweza kucheza Polisi Tanzania. Na kuna mtu mmoja amezungumza mentality ya siku za nyuma.
Timu ya ushindi haibadilishwi, the winning team always never change.
Yeah.
Lakini pia unaweza ukafanya mabadiliko kutokana na situation ya opponent, unaenda kukabiliana na nani. Unaweza ukawa na mshambuliaji mzuri au mchezaji mzuri, lakini kwa aina ya game inayofuata ukamtaka excuse. Japo kwenye pointi yao ya msingi, kama mwalimu una wachezaji 11 ambao wanaanza kwenye kosi, leo hii kumekuwa na maingizo, ukiacha maingizo mapya ya wachezaji wawili kwa maana ya Kichuya na Luis, bado unaona kulikuwa kuna mabadiliko ya wachezaji 7. Wale ambao katika last game walitoa mchango mkubwa, moja kwa moja wamekwenda kuanzia nje, si ndivyo?
Benchi.
Namzungumzia Shibob
Shibob Chama,
Hata Chama ya Dilunga,
Kahata
Dilunga,
si ndivyo? Boko ambao pia aliscore last game, umeona eh? Lakini pia bwana mdogo Shabalala leo amerudi,
Zimbwe nao
leo Gadiel kaanza.
Gadiel, umeona kwa kuna mabadiliko makubwa sana. Sasa unaweza ukajiuliza swali ambalo huwezi kupata majibu ya moja kwa moja mpaka waulize wahusika wakuu wenyewe kwamba kwa nini kuna rotation kubwa ya kiwango hiki. Nilizungumza awali kwamba faida ya kushindania kupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Simba inakufanya kwamba ikumbushe wajibu kwamba mimi nikizembea ndani ya field basi nafasi hii ikienda imekwenda, lakini nikihakikishia kwamba nitapumzika mechi moja afu next game nitakuwepo, bado ushindani ile capacity ya kujituma itapungua kwa sababu nina uhakika sina ninachokigombea.
imekwenda, ndio mtacheza pungua tu
Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo kwenye hoja za mashabiki zinaweza zikawa na tunasema na mashiko, lakini wasintafie moja kwa moja majukumu ya mwalimu kwenye matakwa yao.
za mashabiki hao Matakwa yao.
Yes.
Okay, subiri hapo Ibra. Sasa kwenye eneo hili ukiangalia, unajua hizi timu ni za wanachama.
Yeah.
Timu za wanachama, mashabiki ambao kiukweli
Nakiri hilo, lakini kumbushe kwamba wanachama wao unaishia yes pale kwenye touchline.
Mipaka kwenye kushangilia na kuzomea.
Yeah, no. Unajua ile football kuna football arena, kuna football stadium, alafu kuna field to play.
Ndio.
Sehemu ya kucheza.
Sasa field to play ni sehemu ya kuchezea. Kwa hiyo ushabiki wako, wanachama, wenyekiti wa klabu unakomea kwenye touchline ile,
Kwa hiyo unasikia kuna shabiki hapo anasema sisi ndio wenye timu.
Sisi ndio wenye timu na ni kweli Lakini mwalimu ukitazama hapa pressure inakuwaga kubwa ujue.
kwenye field to play ya coach.
Yaani hapa ninachoamini leo
Ndio maana namkumbusha kwamba pamoja na kwamba ni mwanachama, yes, unalipa ada ya wanachama wenye timu, kwenye field to play
Una mipaka yako. Nyinyi ndio wenye timu.
Yaani sipati picha hapa ule utaratibu wa mwanachama kuchangia ukikamilika na wakawa wanachangia kweli, alafu matokeo wanayapata kama hivi. Yaani sio matokeo mabaya sana, kwa sababu lazima uheshimu mpinzani ambaye ni JKT Tanzania, alikwenda na heshima kubwa na wachezaji walikuwa committed vile ambavyo inatakikana.
Si matokeo mabaya sana. Heshima. Na hata ukimsikia kocha Baresi anasema eneo ambalo yeye alikuwa anaamini kwamba lilikuwa lina madhaifu kwa upande wa Simba ndilo ambalo wao walifanyia kazi zaidi kwenye eneo la midfield.
La midfield ya.
Na mimi nikukumbushe tu kitu kimoja ni kwamba hiki ambacho kinatokea leo kwa Simba hasa kwenye performance umekuwa ni mwendelezo wa performance isiyoridhisha kwa Simba, japokuwa leo tofauti imekuwa ni scoreboard, matokeo yamekuwa tofauti.
Leo wanasema kwamba offside leo zime ingawa
Hapa nyuma Simba alikuwa hachezi vizuri, lakini alikuwa anapata matokeo ya ushindi.
lakini anapata matokeo. Yeah.
Lakini leo hii hajacheza tena vizuri, matokeo yameenda tofauti. Ndio maana unaona kelele hizi zimekuwa nyingi zaidi.
Lakini ngoja kwanza Ibra, kwa sababu huu mjadala ni mpana sana, kesho kwenye Saturday Sport tutakwenda kuzungumza kuhusiana na Simba. Sasa ukisikia kwa upande wa mashabiki na wanachama wanaanza kumwimba Uchebe,
Yeah, Patrick Aussems.
Patrick Aussems, ndivyo? Lakini bodi ndio ilifanya maamuzi ya kumuondoa nani?
Patrick.
Kwa sababu kama mabadiliko, kwa sababu inawezekana kocha akawa anafanya rotation yake akiwa anatafuta kitu anachokiona kingekuwa ni bora kwa upande wake, hakipati. Benchi la ufundi ni jipya hili jamani, tukumbuke.
Yeah.
Sijui kama tunaelewana. Alafu ulimtoa kocha ambaye alikuwa anapata matokeo mazuri.
Lakini ili bench
Yaani leo kuna mtu anasema bwana Spurs unaona ina Mourinho sijui na nini, lakini Pochettino aliondoka, timu ilikuwa ifanye vizuri.
bado anaenda na suasua.
Uchebe ameondoka, timu ilikuwa inapata matokeo mazuri. Leo umeleta hawa, angalia wanachama wanaanza kukusuta, wanaimba, wanamhitaji Uchebe. Yaani na humu ndani ukianza, kwa sababu kuna taarifa za ndani kwamba kuna mpasuko, yani kuna watu wanatetea ugali wa Sven, kuna watu
Lakini Kampista CEO na bodi, usiato CEO na bodi ndio taarifa zilizopo.
sasa mimi sijaongea mimi. Hizo taarifa za kwenye Instagram, lakini kwamba CEO anataka kutetea kile ambacho alikiamini kwa sababu CV ilikuja kwao, wameamua kwa pamoja, ngoma hii hapa.
CEO na bodi. Ngoma hii hapo. Ni zaidi ya game 8 ambazo kocha Sven ameongoza klabu ya Simba.
na 10 kwa sasa.
Zinafika game 10.
Yeah.
Ina maana kwenye eneo la kama bado anaendelea kutafuta timu yake ya ushindi, Unaweza yani ilipaswa wewe tayari amekwisha ipata.
Alipaswa wawe ameshapata
Na hata mwanzo wakati anaingia kocha Selemani Matola kama kocha wake msaidizi, so Matola alikuwa yuko upande wa pili, si ndio? Kwa maana kwamba wao ni timu pinzani kwa ipo Polisi. Lakini kwa ukitizama kikosi cha Simba ubora wake na toka msimu uliopita mpaka msimu huu, kuna eneo wachezaji 8 wa kikosi cha kwanza ulikuwa uwezo ukakosa, kwa maana kwamba moja kwa moja. Na hata timu ambayo inakucheza kanda ya Ziwa, kuna eneo kubwa sana mashabiki walisema ile ndio itakiwa iwe timu yao ya ushindi ambayo inaanza.
ya ushindi.
Mabadiliko yanafanyika katika maeneo machache. Sasa mfano kama leo hii, moja kati ya wachezaji wenye ambao wamekuwa bora na wana consistency kwenye midfield ya Simba ni pamoja na Hassan Dilunga, si ndio? Mchukue Chama, mchukue Shiboub. Hawa ndio regular kwenye lile eneo. Leo hii ulikuwa unategemea umuone labda Shiboub au Chama mmoja akianzia benchi au Dilunga, lakini miongoni mwao wale mmoja atakiwa awepo na urejeo wa mtu kama Mkude ambaye tunajua game iliyopita alikosa kutokana na kadi.
Yeah.
Lakini angalia midfield ya Simba, Dilunga alikuwa nje, Chama alikuwa nje, Shiboub alikuwa nje.
Sasa si walisajili kikosi kipana leo, ila mimi najiuliza.
Of course walisajili kikosi kipana. Hata leo hii, wait kidogo.
Yeah.
Hata leo hii kocha wa Yanga, si ndio? Luke Aimel, ukitizama Yanga tayari kuna eneo ambalo mwalimu unaona kabisa kocha chake kuna eneo kubwa ameshakipata. Rotation ambayo amekuwa anaifanya ni kwa mastreka.
Sio maeneo nyeti.
Angalia kwenye safu ya ulinzi, Makapu ameshachukua lile eneo, anatembea nalo.
Kabisa. Yeah.
Njoo kwenye midfield, unamkuta Shishimbi, unamkuta Niyonzima, Bra Mapinduzi. Hawa watu wamekuwa hawatoki tangu amefika. Imekuwa labda Muringa na Ikpe, ambaye Ikpe naye pia ameanza game moja tu, nyingine zote amekuwa anatokea bench.
Na wanapeana nafasi.
Mwangalie pia kwa upande wa mchezaji tunazungumza Ados Kaseke amekuwa akitokea bench, si ndio?
Dos Kaseke anatokea benchi ya
Nita Mchimbi hivyo. Kwa hiyo ukitizama kwa upande wa mwalimu mpaka sasa amekuwa hana timu ya ushindi. Njoo kwenye bodi. Anavyofukuzwa Patrick Aussems, ilikuwa sio performance ya uwanjani, ulitajiwa nidhamu na alishindwa kufika malengo.
na nidhamu.
Timu ilikuwa inatembea. Na mara zote tunafanya mabadiliko katika benchi la ufundi hasa katikati ya msimu. Endapo kama unaona performance ya timu uwanjani inavyocheza haiwezi kufika malengo.
Yeah. Kina reflect kile ambacho yeah.
Aussems wakati timu inafeli kwenye eneo kubwa ambalo wao walituambia kwamba kwenye upande wa klabu bingwa, Aussems pia aliweka wazi kwamba hii timu ilifanyiwa mabadiliko, kuna baadhi ya maeneo mabadiliko yalifanyika hayakuwa matakwa yangu kwa baadhi ya wachezaji kuwaruhusu waondoke, na kwa baadhi ambao waliingia miongoni mwao walikuwa ni hawa wa Brazil.
Wakina
Kwa hiyo Aussems anavyoondoka, performance ya uwanjani ya moja kwa moja sio eneo ambalo lilimhukumu Simba ilikuwa haichezi vibaya. Kwa hiyo kuna eneo ambalo walijikanyaga wenyewe, kwa sababu anapokuja kocha mpya lazima utegemee kuna eneo ambalo mtakuwa mnaanza upya.
no. Bodi imejikanganya yenyewe.
Na hata CV ya kocha huyu Sven watu waliijaji sana in terms of experience.
Upya ya.
Unaizungumza Simba ya kwenda kushindana kwenye level kubwa ya Afrika, lakini unaita kocha ambaye hajawahi kufundisha hata club moja barani Afrika, amefanya kazi kama kocha msaidizi. Ni miongoni mwa maswali ambayo yalikuwepo, japokuwa CEO alisema wamemchukua kocha Sven kwa sababu wana malengo nayo, kuna eneo ambalo wao wanaenda wanaamini ni mtu sahihi.
Wana project.
Kwa hiyo kama eneo la uvumilivu lipo kwenye maisha, ndio ambalo linatakiwa kuwa applied hapa.
That power ya.